Kwenda kabisa, hata ajui kumoan.
Ajui kumu?
Ajui kumoan kwa bed.
Ai. Ehe.
Ajui wakati unaingia vizuri, unachapa kitu nasikia barala alia, oh, analia.
Eh.
Sasa ni kama tu anainua mawe kwa mjengo.
Ehe.
Kuna kitu hapo. Kwende huko.
Like mwanadada, wewe unafanya kazi ya mjengo.
Mimi hapana.
Umesikia anasema we umoningi wakati mnafanya mapenzi. Ni ukweli?
Mm. Eh.
Au moningi?
Wewe, nikikushika wewe, nisikupate kwa nyumba we mjinga hii. Irene ni nani?
Ah, mi wacha hizo, wacha hizo.
Be ni nani?
Joy bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kwa kufanya ile sheet ya couple loyalty test, nakwambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Mwihoko. Mwihoko iko ndani ya Githurai. So nadai kuenda kusikiza wasee kama wanapendana ama wadanganya kwa mapenzi au sio? Nilikwambia kama unajua unadanganya, ukisikia Brighton akomtaingia kwa choo. Anyway, let's go. Inakuwaje?
Fiti sana.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje mwanadada?
Vanilla.
Unajulikana kama Fanila.
Mhm.
Yaani nakwambia wewe ni mrembo wallahi.
Asante.
Umeweza na umebeba.
Asante.
Eh? Uko na chali?
Yako.
Uko na chali yani unampenda zaidi ama kuna vile unamcheza chini ya maji?
Nampenda.
Unampenda. Yeye anakuchezanga.
Mhm. Sidhani.
Sasa leo umesema unataka kumpigia simu tuone kama ako loyal ama anakucheza chini ya maji kidogo, au sio?
Mhm.
Like nikuulize, kwa mapenzi yenu mmedate for long?
Like 4 months hivi.
4 months.
Aha.
4 months peke yake.
Mm.
Kwani hapo awali ulikuwa na mpenzi mgani?
Ai, hakukua.
Haukuwa na mpenzi?
Mm.
Okay, so kwa mapenzi yenu nikuulize, umepitia changamoto gani? Vitu kama hizo.
Sijapitia hivyo cause ni young.
Ni young.
Mm.
Ni young namaanishaje ukisema ni young?
Ni changa. Mapenzi yangu, mapenzi yetu bado.
Like nikuulize kama hamjui kufanya mapenzi na yeye ndio maana unasema ni young ama
Hiyo ni personal.
hiyo ni personal?
Aha.
Alright, so tunaenda kumpigia simu tuone kama anakupenda ama hakupendi, si ndio?
Mm.
Na nikuulize, ukipata kama mpenzi wako hakupenda utafanya nini mwanadada?
Nitaachana tu na yeye.
Utachana na yeye kabisa kabisa.
Mm. Mm, kabisa.
Na ukiachana na yeye utafanyaje?
Sina move on.
Una move on na mtu mwingine different.
Mm. Mm.
So like unajaribu kusema uko na backup pale chini ya maji ama una backup?
Hapana.
Aha.
Hauwezi kaa kwa relationship yenye unakuwa cheated. Huwezi kaa kwa relationship yenye mtu hakupendi. Mhm.
Like unakaa kwa ile yenye unapendwa zaidi, sio?
Mm.
Okay, sasa nataka tumpigie simu tuone kama anakupenda ama anakudanganya, sio?
Ndio.
Unaandikia namba yake hapa nione kama jamaa anakupenda ama kuna vile anakucheza chini ya maji kidogo, sio? Hebu niandikie namba yake.
Sawa. Shika.
Oh, andika namba, unaogopa nini? Okay, sasa nataka tumpigie tujue kama huyu jamaa anakupenda ama hakupendi. Acha niweke loudspeaker hapa. Tusikie kama anakupenda. Hii simu yake inaingia kweli? Acha nimpigie tena. Ah, sasa hivi ndio imeingia. Acha tujue ni aje. Umesema unajulikanaje?
Halo?
Levi.
Unajulikana kama Levi. Okay. Hello.
Hello, sema.
Inakuaje bro?
Safi safi.
Alright, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kupigia simu nikiwa maeneo ya Mwihoko hapa Githurai.
Yeah. Okay.
So mi hufanya kitu fulani najulikana kama couple loyalty test. Sijui kama ushisikia ndugu yangu.
Nimesikia.
Unajua couple loyalty test?
Nimesikia bwana, niambie unataka aje bwana.
Couple loyalty test inamaanishanga jamaa inakuanga program gani wewe ndugu yangu?
Hiyo si ni ile ya kunini ya kuwatch porno.
Ya. Si bro.
Ngoja, si ni hiyo sina kwanga hivyo ama ni gani bwana?
Hiyo ni show inakuanga tunaekanga pale YouTube.
Eh,
Inaitwanga couple loyalty test. Si ya kuwatch hizo vitu unasema bro.
sasa nikuulize hiyo couple loyalty test ni hiyo ya kuangalia wanawake ama ni vipi?
Si ya kuangalia wanawake ndugu yangu. Hiyo inakuanga ile ya kuchunguza mapenzi kama watu wanapendana ama wanadanganya kwa mapenzi chini ya maji kidogo, eh? Sasa I hope umeelewa, sio?
Nimeelewa sawa.
Sasa nimepatana na mpenzi wako hapa. Ananiambia nakupenda zaidi, eh?
Eh,
So anataka kujua kama wewe pia unampenda ama kuna vile unamcheza chini ya maji kidogo.
sawa, mpe simu.
Ati nimpe simu. Nataka ufanye hivi.
Eh,
Sasa nataka umfanyie favor.
Nikuulize kwanza, uko na wapenzi wangapi?
Wawili.
Uko na wapenzi wawili. Unajua kuna wapenzi wangapi?
Mmoja.
Anakuwa na mpenzi mmoja. Bro, uko na wapenzi wawili. Kwa hao wawili unapenda nani bro?
Si huyo mwenye uko naye ndo nampenda.
Mwenye niko naye ndo unapenda. Okay, mpenzi wako wa kwanza anaitwaje bro? Juu umesema uko na wawili.
Eh?
Hao watu wamechange simu eh? Bro, naomba unisaidie niendelee kuongea na yule wa kwanza eh?
Yes. Hii simu ilikuwa yangu, alikuwa tu alikuwa nimemwachia.
Ulikuwa umemwachia.
Yeah, sijui sasa anaongea na
Alright, so mimi najulikana kama Brighton Thee PL.
Brighton Thee PL Premier League.
The PL. Yes.
Okay.
Nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test.
Premier League ama Low test, yeah. Okay.
Yeah, sijui kama ushaisikia kitu kama hiyo bro, kitu inajulikana kama Couple Loyalty Test.
Kama nimeisikia tu hivi hivi.
Uh-huh.
Yeah.
Sasa nimepatana na mpenzi wako hapa.
What?
Nimepatana na mpenzi wako bro. So kwa sasa niko maeneo ya Mwihoko. Mwihoko sio? Mwihoko Githurai eh? Sasa mpenzi wako akaniambia nakupenda zaidi eh?
Najua napendwa by the way.
Na yeye anataka kujua kama unampenda ama kuna vile unamcheza chini ya maji kidogo bila yeye kujua.
Mpe simu nimwambie dichu kuna shughuli nataka kufanya.
Hey.
Mpe tu simu nimwambie.
Bro.
Yeah, mpe tu juu nataka kuingia mahali.
Uh-huh.
Yeah, nimwambie tu I love her.
Mbona uko na haraka hiyo ndugu yangu?
Ni job bwana, naitwa nasikia naitwa nimepigiwa simu sijui tatu hapo.
Okay. Sasa wajua mimi sitaki nikuharakishe eh? Nataka useme kitu kadogo tu yani.
Eh?
Wewe umesema uko na wapenzi wangapi?
Mimi niko na mmoja bwana.
Uko na mmoja.
Niko na mmoja tu.
Ehe.
Eh.
Unampenda vile anakupenda?
Ah, baya sana.
Ehe.
Yeah, kabisa.
Ehe. So ameniambia anataka ajue kama pia unampenda zaidi vile anakupenda.
Ningekwambia mchumi ni venye tu si wake.
Ehe.
Kwa niaba yangu ya.
Ehe. Sasa nataka ufanye hivi ndugu yangu eh? Nataka useme jina lake ndo aone kama ni yeye unasema ama unasema jina mpenzi wako mwingine.
Oh, ai, jina nikwambie jina, si akwambie jina. Bwana, wewe na wewe bwana. Hii unaanza gani?
Yeye ndo amesema, yani anataka ajue kama unampenda ama kuna vile unamcheza kidogo chini ya maji.
Umeniambia uko wapi?
Mimi niko Githurai mahali panajulikana kama Mwihoko.
Eh.
Yes.
Wa, kianani. Mpe tu simu nimwambie nimuite jina.
Nitampea, lakini ukishasema jina lake ndo nitampea.
Ah, bro.
Aha.
Bro. Tunaweza ongea kiasi na simu yako please.
Oh, nisonge kidogo na yeye.
Ya, usonge na yeye kidogo nikuulize kitu kidogo fulani hapo.
Okay, ngoja kidogo nisonge, sawa?
Ya bro.
Okay, kidogo tu. Okay. Bro, nimesonga, niko mbali na yeye kidogo.
Yes. Ako aje bwana? Hebu nikuulize mwili yakakoaje hivi?
Ni demu mwingine mrembo bro.
Eh.
Ameweza eh?
Eh?
Sasa nataka kujua kama unampenda.
Eh, bwana sasa guys, sasa wewe bwana sasa yaani ameendeleza aje, ako aje? Ameweza kuwa ameshika mtoi ama hana ama ako aje?
Nikuulize, uko na wangapi ndugu yangu?
Eh. Eh, utachoma bwana.
Hmm?
Choma bwana. Ako niambia ako aje?
Nimesonga, niko mbali na yeye bro. Sasa nataka kujua kama unampenda zaidi.
Leo anaitwa Irene.
Anaitwa?
Irene.
Anaitwa Irene.
Yeah.
Okay, sasa nataka nisonge, labda ni yeye, unajua mimi hajaniambia jina.
Eh.
Acha nirudi mahali hapo, sawa?
Eh, bwana. Lakini usimwambie vile nimekuambia jina yake. Sawa.
Lakini utasema I think ni Irene. Nikifika pale utasema ni yeye, sawa?
Ya, si ndio? Lakini hapo aje young boobs hivi.
Ni mrembo nimekwambia, acha nisonge karibu na yeye alafu muongee naye, sawa?
Si yani uniambie boobs ziko aje hivi hivi. Ni mrefu ni short.
Acha nisonge, atakuelezea ndugu yangu. I think ni vile umesema hivyo ni yeye, sawa?
Okay, sawa basi.
Bro, sasa ndo huyu hapa.
Yes. Okay.
Sasa na akuiga sana, nataka kusikia kama unasema jina lake ama utasema jina la mtu mwingine different, sawa?
Basi simpe simu.
Sema jina lake kwanza ndo nimpe simu ndo ajue kama ni wewe. Ni yeye, kama ni yeye unapenda.
Uko naye hapo?
Yes, hii niko na yeye. Vile umesema hiyo description naona ni yeye kabisa.
Muulize kwanza anapenda chakula gani?
Bro, sitaki aongee kwanza bro, sitaki aongee kwanza.
Yes.
Wewe naomba useme jina lake.
Hey. Irene, Irene.
Mafia Irene ni nani? Eh?
Kai.
Irene ni nani?
We.
Kumbe unatucheza?
Nimpisha.
We ni ng'ombe sana. Irene ni nani?
Mpishi wetu wa choo. Ni aje? Eh, ni aje?
Irene ni nani?
Si nikwambia nile mpishi wa hapa shop we.
Wewe, Irene ni nani? Nimekusikia.
Ni mwenye atupikianga hapa food we.
Wewe,
Bado unajua anakuja na samaki by the way.
we ni ng'ombe sana. Irene ni nani?
Sasa umeanza gani?
Nimeanza gani? Nimesikia ukisema Irene. Nilikuwa.
Acha concentrate na huko.
Nakwambia Irene beni. Si kwanza nataka kuniuliza yenye nilikuwa nakwambia asubuhi kuja na samaki hivi hivi. Wacha kwa bure.
Irene ni nani?
Irene venye
Acha sijakuuliza mambo na samaki. Irene ni nani?
nimekwambia ni mwenye atupikianga hapa shop.
Wewe, nikikushika wewe, nisikupate kwa nyumba we mjinga hii. Irene ni nani?
Ah, be wacha hizo, wacha hizo.
Be ni nani?
Irene anatupikianga hapa.
Irene ni nani?
Anakula getheri yake.
Irene ni nani?
Nimekwambia
Wewe, we ni punda sana.
sasa hizi ni gani?
We kwanza nilikuokota wapi?
Wewe umeanza aje bana? Hii unachori na kupeleka mpaka na kupeleka na huko Kivu.
Irene ni nani? We ni mjinga sana.
Hata ukanyang'anya unajua venye nakimbizana hawa watu ni aje be.
Sasa umeamua ukakata simu. Amekudisappoint eh?
Sana.
Ulikuwa unampenda zaidi.
Nilikuwa nampenda sana.
Na mbona umekata simu?
Sitaki mambo yake.
Hmm?
Sitaki mambo yake.
Hutaki mambo yake. Ai, hebu nimpigie niongee naye. Hebu nimuulize swali eh? Naona kama alikuwa anakupenda ama alikuwa anakudanganya, sio? Acha nimpigie tena nione kama atasemaje.
Hello?
Bro,
Yes.
ameniambia unaitwa Levis, ndio?
Ndio.
Bana mbona umeongea vibaya hivyo? Kwani hukuwa unapenda huyu mwanadada?
Sasa bwana, sasa wewe kwanza hizi nini umeanza bwana? Sasa kwanza wewe umetoa namba yake wapi?
Namba yake.
Umetoa namba yake aje?
Wewe unaniuliza namba ya nani bro?
Sasa wewe huko umeenda, nani alikuwa amekutuma?
Hivyo namaanishaje ndugu yangu? Eh?
Sasa wewe umekuja kuniharibia ndoa bwana.
Unajua bro, kazi yangu ni kusanitize my streets eh?
Mimi tusipatane kwa barabara.
Eh?
Hii ndo namba yako.
Hiyo ndo namba yangu ya kazi bro.
Bro, unaniharibia ndoa alafu unaniuliza maswali aina gani?
Bro, unajua?
Basi mfuate basi mdate na yeye.
Bro, sikiza kwanza eh?
Mbona unaongea ni kama umefanya vizuri na unajua sasa nimepoteza.
Bro, unajua sasa shida ni yako bro, umekuwa ukicheat you dem.
Kwa hii simu naikata saa hii kwanza hii.
Eh?
Niko na shughuli za kufanya bwana. Hii simu naikata saa hii.
Uh-huh.
Hata huyu mrembo fuata yeye, hata ni mtu wa mjengo, utadate ni mtu wa mjengo miaka ngapi?
Yeye alikuwa anafanya kazi ya mjengo.
Ah, mnafanya mjengo.
Nani anafanya mjengo? Mimi ama yeye bro?
Huyo akiinua simiti na umpata hutatambua kama ni yeye.
Uh-huh.
Anainua simiti 50 kg ya simiti, anawekelea alafu niambia ni date. Kwenda kabisa hata hajui kumona.
Ajui kumu?
Hajui kumona kwa bed.
Ai. Uh-huh.
Ajui wakati unaingia vizuri unachapa kitu nasikia barala alia, oh, alia.
Eh.
Sasa ni kama tu anainua mawe kwa mjengo.
Uh-huh.
Kuna kitu hapo. Kwende huko.
Like mwanadada, wewe unafanya kazi ya mjengo.
Mimi hapana.
Umesikia anasema we umoningi wakati mnafanya mapenzi. Ni ukweli?
Eh.
Au moningi?
Kai bosi wangu amekuja sasa.
Eh?
Bosi wangu amekuja.